Ya Covidex okuyambako mu
Serikali ya Uganda imeidhinisha matumizi ya dawa ya mitishamba ya Covidex kwa ajili ya kutibu magonjwa yanayosababishwa na virusi ukiwemo ugonjwa wa COVID-19. Katika kikao na waandishi wa habari Jumanne tarehe 29 Juni mwaka 2021 mjini Kampala, David Nahamya, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya kitaifa ya dawa nchini Uganda, amesema baada ya kufanya uchunguzi wa kina, sasa taasisi hiyo ya serikali imeidhinisha rasmi matumizi ya Covidex kwa ajili ya kusaidia kupambana na magonjwa ambukizi yanayotokana na virusi.
Informs the public that after a record time of 14 days of engagements with the innovators and assessments of the product information, Covidex has been notified to be sold in licensed drug outlets for supportive treatment in management of viral infections, but not as a cure of COVID-19.
Awali, mamlaka hiyo ilikuwa imepiga marufuku matumizi ya dawa hiyo ya asili iliyozalishwa na timu ya wanasayansi wa nchi hiyo wakiongozwa na Profesa Patrick Ogwang wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Mbarara. Hata hivyo, licha ya marufuku hiyo, wananchi wa Uganda waliendelea kununua dawa hiyo kwa wingi pamoja na bei yake kuongezeka maradufu. Nahamya amesisitiza kwamba dawa hiyo ya mitishamba haitibu korona moja kwa moja, lakini inaweza kutumiwa pamoja na dawa nyingine wanazopewa wagonjwa wa COVID-19. Hali ya maambukizo ya korona nchini Uganda si nzuri kiasi kwamba baada ya wimbi jipya la maambukizi ya COVID-19 kuivamia nchi hiyo na ambalo limekuja kwa kasi kubwa na hatari zaidi, mamlaka za afya za nchi hiyo zimewataka wafanyakazi wake wavae barakoa mbili mbili ili kupunguza maambukizi ya ugonjwa huo ambao ni janga la dunia nzima. Aidha, shule zote nchini humo zimefungwa kama njia moja ya kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Hadi kufikia Jumanne, nchi hiyo ya Afrika Mashariki ilikuwa imesajili visa zaidi ya 79,000 vya watu walioambukizwa maradhi hayo, huku karibu 1,000 miongoni mwao wakiaga dunia. Kwingineko, baada ya kushuhudiwa miezi kadhaa ya mkwamo wa kisiasa nchini Somalia, hatimaye viongozi wa nchi hiyo ya Pembe ya Afrika wameafikiana kuhusu tarehe ya kufanyika uchaguzi usio wa moja kwa moja wa urais. Hayo yamesemwa na Waziri Mkuu wa Somalia Mohamed Hussein Roble katika taarifa na kuongeza kwamba uchaguzi huo wa rais na bunge ambao umesubiriwa kwa muda mrefu sasa utafanyika Oktoba tarehe 10. Itakumbuka kwamba serikali kuu na viongozi wa majimbo matano ya Somalia walishindwa kukubaliana kuhusu masharti ya upigaji kura, mivutano ambayo iliendelea hadi muda wa kufanyika uchaguzi, yaani mwezi Februari mwaka huu ukapita, na Rais Mohamed Abdullahi Mohamed maarufu kwa jina la Farmajo akaongezewa muda wa urais wake kwa miaka miwili na bunge la nchi hiyo. Hata hivyo, mwanzoni mwa mwezi uliopita wa Mei, wabunge wa Somalia walipiga kura na kubatilisha uamuzi wao wa awali wa kumwongezea muda wa kubakia madarakani rais huyo. Bunge la Somalia lilichukua hatua hiyo baada ya kuzuka mivutano na mzozo mkubwa katika taifa hilo. Baada ya kuongezeka mashinikizo ya ndani na vilevile nje ya nchi, Rais Farmajo alibatilisha uamuzi wake na kutangaza kwamba hataongeza muhula wake madarakani kwa muda wa miaka miwili. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.